We are reminding you, tunawakumbusha kwamba bwana shows zinabidi ziite nyingi sana.
Yeah.
Magoma tunayo
Kwa sababu catalog ya nyimbo zaidi ya hivi kwenye kazi zako zote unahisi umefikisha nyimbo kama ngapi kwanza collab za kwa?
Kurekodi kila kitu. Zinafika 400.
400.
400 zinaweza zikafika, tukisema tutafute 400 zinafika.
Oh yeah.
Bwana sio mchezo.
400 zinafika.
Na wakati tunaimba
Sababu nimeimba na watu hata wengine siwakumbuke. Siwajui.
na wajaenda, yani ulivyoimba nao hivyo kuna ngoma
Hawajaenda, wengine wanazogeto tu. Hawajatoa.
Yeah.
Nyimbo nyingi sana, nisiwe mwongo.
Kuna ngoma zako zingine ambazo hata verse pia hukumbuki kati nyingi.
Nyingi sikumbuki. Sana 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 zile ambazo nimeshirikishwa, nyingi sikumbuki.
Na vipi ukikaa kuna muda huo una take time unasikiliza ngoma zako, is it a habit au shamaliza huko, yani acha mashabiki wasikilize?
Mara chache sana. Nikiona nasikiza ngoma yangu ujue ni ngoma ambayo haijatoka. Lakini ngoma ikishatoka huwa sidili nayo kabisa.
Sema hiyo iko hivyo, unajua unajionea noma. Mimi mwenyewe tukimaliza nikienda YouTube hivi naona noma kwa kuangalia kipindi.
Kwa vituko ulivyovifanya.
Ni au
Unajionea haya au sio?
kabisa na nishai.
Sasa
Generation imebadilika sana toka ulivyokuwa unafanya unaanza mpaka ulipofikia. Ni muziki gani ambao wewe sasa hivi unausikiliza? Like ukichill at home una enjoy. Unajua kuna watu wanasema Blue, inawezekana anasikiliza matrap, inawezekana anasikiliza nini. Ni muziki gani ambao unausikiliza na una enjoy kwa sasa?
mimi kwa bahati nzuri nasikiliza kila aina ya mziki. Lakini nikikwambia nasikiliza nini, kiukweli nasikiliza sana reggae, sikiza old school hip hop. Vijana wapya kidogo wanakuwa wanaona hata Marekani nikijaribu kusikiliza style zao inakuwa kidogo ni ngumu kueleweka.
It's not sinking in. Yeah.
Sikiliza sana old school, lakini bongo flavor pia nasikiliza. Nasikiliza kila mziki mimi.
What's this? Nini siri nini?
Zilipendwa zile za wazee kabisa, bendi dance.
Oh yeah, usikiza mpaka hizo. Nice.
Mataarabu, nasikiliza hadi mataarabu.
Wow, taarabu gani ambao wewe unaisikiliza na unaikubali?
Mimi naziweka tu zilie. Ni kwamba bana leo tusikize taarabu, acha zilie. Kesho tusikize reggae.
Wow, Blue asikilizaji taarabu, mchezo nini?
Nasikiza yani mziki wowote, nyimbo za Kihindi, za Kiarabu.
Yeah.
Yaani kifupi napenda mziki.
That's nice. Na nini siri ya uandishi wako? Kwa sababu mpaka leo hii mtu akiambia bwana Blue kafanya collab, mtu anatamani kusikiliza sababu anajua umeandika something very interesting. Ni nini siri ambayo inakufanya wewe bwana mpaka leo wewe bado uwe mwandishi mzuri au mtunzi mzuri?
Napenda kutunga. Napenda kutunga na pia na nimekuwa inspired na watu wengi ambao wanajua kutunga. Kwa hiyo napenda kutunga mziki na niseme labda ni Mungu tu, kipaji tu.
Una limit ya collabs? Maana kuna kipindi ulipiga collabs nyingi sana na upcomings na wasanii wakubwa. Una limit kwamba hizi au una limit?
Sina limit. Mimi napiga collab muda wote tu. Mimi napenda mziki.
Oh yeah.
Mziki naupenda.
Haipunguzi chochote.
Napiga collab, sina limit, sina limit.
Kuna wasanii wachache sana ambao unaweza ukasema majina yao na East Africa nzima bado ikawakumbuka wewe ukiwemo Mr. Blue, TID, nani.
Jamani.
Why is it like that? Ni kwa sababu ulikuwa unafanya muziki mzuri au ni nini ambacho kinaweza kusustain mpaka leo watu bado wakasema Mr. Blue yupo bwana?
Ni kuinvest muda kwenye kuliandaa jambo kama kazi, kama ubunifu, ni lazima utumie muda sana. Unajua sasa hivi wengi wanafanya vizuri, lakini nimeona wengi hawa invest time kwenye kutengeneza muziki. Ni muda mchache sana nyimbo imeisha.
Ni kitu kizuri au ni kibaya?
Kibaya kwa mimi naona.
Sio kwamba teknolojia imepanuka so hamna tena ile umuhimu wa kuja studio mara 4, 3, 5.
Ugumu.
Ukitumia muda mfupi kufikiria pia utakuwa na mawazo mafupi tu. Lazima kidogo take time kuumiza kichwa. Ndio maana wenzetu nje mpaka leo bado wanaumiza kichwa kwenye kutengeneza vitu vya hata movies. Unaweza ukaambiwa movie inatangazwa mwaka gani, 2000 na
2025.
5.
unakuja inatoka 2028, lakini imeanza kutangazwa sasa hivi. Kwa nini? Kwa hiyo hapo almost kuna miaka mitatu ya kuandaa.
Sasa ngoma tukisema tuanze tangaza Januari inatoka Disemba. Si wana watakuwa katikati, watakuwa na sawa.
So unakuwa na nyimbo nyingi, unakuwa na vitu vingi, vitu vingi.
Kwa maana kwa mfano we session yako inachukua muda gani kwa mfano?
Kwa mfano nyimbo moja.
Mpaka ngoma ikamilike itoke.
Inategemea. Unajua kwa uzoefu sasa hivi nimepunguza pia, naweza tu nikaenda studio nikakuta nimetengeneza nyimbo nzima, au nikawa nimetengeneza verse nikaja kuingiza baada ya hata miezi 5 verse moja. Kwa hiyo ina depend sana. Ila zamani nilikuwa nachukua muda mrefu sana kwenye kutengeneza muziki.
Oh, yeah.
Hata mwaka mzima nahangaika na muziki mmoja tu.
Bwana.
Nini kinakufurahisha kuhusiana na hii generation ya wasanii wapya wa sasa hivi kwenye Bongo Flava exact?
Inanifurahisha kuona muziki unalipa. Muziki unalipa. Vijana wanajituma kwenye nje ya box. Sababu unajua zamani watu wategemea tu talent na sijui nani. Sasa hivi wenyewe wanatafuta mbinu mbalimbali kufanya muziki wao ufike. Na pia wana vipaji, wana talent. Wana talent.
Na what is disappointing? Nini kinakwaza?
Kinachonikwaza, hamna kinachonikwaza. Naona poa tu. Japokuwa ningependa sana washirikiane wao kwa wao. Yaani sioni collabs. Collabs ni chache sana. Yaani huyu kuimba na huyu ni ngumu, huyu kuimba na huyu ni ngumu, kitu ambacho hakikuwepo zamani.
Wafungue milango hiyo, wafanye kazi pamoja.
Watu waimbe na huyu, watu waimbe na watu waimbe imbe tu, waimbe.
Matabaka yani unajua kuna zile watu wanajistukia stukiana ile wana maindiana ile ni kweli.
Mwingine anaweka kabisa, mimi bwana siwezi kuimba na huyu. Hata ukija kufa, yani hawaimbi yani. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Hivi kwa rappers ambao wa kizazi sasa hivi tuko kwenye kizazi fulani hivi, yani kutoka cha kweli kinachofuata kwa nature sasa hivi, rappers gani ambao unawakubali hivi?
Wengi nakubali marappers wengi kwa sababu mbalimbali.
Na sababu kidogo muda tunao kibizi, miaka 22 sio mchezo kwenye muziki.
So mchezo namkubali Disaster Vina, anaandika vizuri sana.
Oh yeah.
Sababu yake ya kuandika kuumiza kichwa iko vizuri kichwani. Namkubali pia Nikki Mbishi.
Unju.
Unju naamini ni rapper mkali sana. Hapo nani mwingine? Si nani?
Sema wenyewe wataja sio mchezo. Yaani
Kuna ngoma ngapi ambazo tutarajie zinakuja?
Zimebaki nyimbo 18.
18.
Yeah.
Na kwa mfumo upi hizi ngoma ambazo zitakuwa zinatoka? Every week, every month,
Kila baada ya wiki 3 nitajitahidi kuachia nyimbo 4 ili mpaka mwezi wa 11 niwe nimezimaliza.
kila baada ya wiki 3. Kwa nini umezi categorize hivyo kwamba namba ni hii? Why that number?
Kwa sababu ni nyingi, kwa hiyo nimeona at least nikitoa moja moja, da itachukua muda sana, hata miaka 2.
Maana ndo
Nataka liwe swala la chap.
By the time tunafika mwezi wa 11 pap, nyimbo
nyimbo 22.
Nimemaliza zawadi kwa sababu nafungua zawadi.
22 zimemaliza.
Tunashafungua box ambayo ina zawadi 4. Itakuja box lingine na zawadi 4 hivyo hivyo.
All right.
Na itakuwa nabadilika zawadi zingine za collab na wasanii wa kileo na ambazo za wa zamani, kwa sababu mimi nime spend game kwa vizazi vyote viwili.
Yes. Katika hayo mabox yako, unajua kuna box lako moja unaliaminia hili. Ndio hilo la 11 mwishoni kabisa au litakuwa katikati hapo?
Nisikudanganye, yani humu mshikaji wangu ni misumari ile sehemu. Kuna misumari.
Hatuwezi kuiconsider kama album, tunaiconsider tu ni kama ngoma ngoma.
Sitaki kabisa itwe album.
Okay.
Hiyo ni zawadi, ni maboksi ya zawadi ambayo natoa kwa mashabiki zangu. Umeona, sitaki iwe album, sitaki iwe chochote. Ni zawadi kutoka ndani ya moyo wangu kwa kunilea kwenye muziki kwa miaka yote.
Oh,
Kwa hiyo nimesema niwape zawadi.
ila katika hiyo miaka 22 Busy alianza, alikuwa anaimba kidogo.
All right.
Kwa katika hizi 22 hata kuimba moja au mbili.
Kuna nyimbo ya kuimba, kama unaona kuna hizi tatu nimetoa reggae, ile nimeimba. Kuna singeli, kuna kila aina ya muziki ambao mimi na uwezo kuufanya huko mule.
No, yeah.
True that. Oi, tunaicheki ya kwanza ni ile box ambayo limefunguliwa. Alafu tukirudi pia tutapiga story kuhusiana na ngoma, labda kuna story inabidi tuijue, tuifahamu, lakini let's watch it first.